Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona shingo ya mikanda mbele kama ambavyo unaiona kwenye screen. Unaiona shingo haina uchafu ndani na imeshonwa vizuri. Kwanza kabisa hii tunakata hafu ya mtoto wa miaka 7, ambapo utapima bega inchi 5.5 na utapima kwapa inchi 6. Tunapima inchi 6 kwa sababu tunakuja kutoa nusu inchi juu. Utanyoosha mstari. Baada ya hapo utalinganisha inchi 5.5 ya bega, utanyoosha mstari, na baada ya hapo utapima shingo inchi 2 na robo 3. Baada ya hapo utapima shingo, hii ni kipande cha mbele, kwa utapima juu na chini upana ule ule 2 na robo 3. Utatoa nusu inchi kwa ajili ya kushonea, ya kuunganisha bega, ya kulazia bega, na baada hapo utatoa nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunganisha mabega. Baada hapo utapima kifua. Kifua hapa tumeweka inchi 25, kwa utapima inchi 7.5 kama ulivyoziona. Utaongeza na inchi ya kushonea. Hafu yetu ni inchi 11.5. Utapima tumbo, ambayo tumbo tumeweka inchi 24, utapima inchi 6.5 na inchi ya kushonea umoumo. Utanyoosha mstari. Baada hapo utakata hafu yako. Baada ya kumaliza utaondoa kipande cha mbele, kwa sababu hapa tumekunja kipande cha mbele na nyuma. Kwa utaondoa kipande cha nyuma na kubakiza kipande cha mbele, na baada hapo utakata shingo kwenye kipande cha mbele. Kwa utakata shingo kama hivyo ambavyo naelekeza. Utachukua hafu yako ya kipande cha mbele na utatoa shingo, utaikata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hii gauni itakuwa na lining kwa sababu kitambaa cha maua ni chepesi sana. Kama hujui jinsi ya kushona gauni au hafu ya juu ya lining, basi angalia ninavyofanya. Kwa hiyo tutakuwa na hafu ya mbele na hafu ya nyuma ni hiyo, twende tukashone. Kwanza kabisa utakata vipande vya shingo yako ambavyo kwa hapa tumefanya inchi 13 mara 3. Kwa utaunganisha vipande vyako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nimeunganisha vipande vyote vitatu. Baada ya kumaliza kuunganisha vipande vyako vyote vitatu, utapata kama hivyo hapo. Hivyo ndo itakuwa vipande vyako vitatu. Kinachofuata sasa tunakwenda kushona half zetu ambazo tumekata. Kwanza kabisa utachukua half ya nyuma hiyo hapo lining, na utachukua half yako ambayo ina maua, na baada hapo utaunganisha mote kama ambavyo naonyesha. Baada ya kushona hafu ya nyuma, sasa tunakwenda kushona hafu ya mbele. Hafu ya mbele utaongeza inchi 3 kama hivyo ambavyo naonyesha, na baada hapo utaweka alama katikati. Baada ya kuweka alama katikati, utafungua hafu yako yenye maua, Huko ni mbele na utaweka kama hivyo, kwa sababu tunakuja kugeuzia. Baada hapo utakuja utashona huku nusu inchi na huku nusu inchi kama ninavyoelekeza. Utashonea nusu inchi na huku nusu inchi kama hivyo ambavyo unaona naelekeza. Baada ya kumaliza kushonea pale kwenye alama ile ambayo tumeweka mstari katikati, utakwenda ukate kama hivyo, usije ukakata hadi nyuzi zile ambazo umeshona. Baada ya kukata kama hivyo, utakuja ugeuzie hafu yako kama ambavyo nageuzia mimi, utageuzia kama hivyo. Baada ya kugeuzia kama hivyo, kinachofuata sasa utakwenda kushona hafu yako kuzunguka yote kama ambavyo umeshona hafu ya kipande cha nyuma. Endelea kuangalia. Baada ya kushona hafu zote mbili, sasa utakuja uunganishe mabega kama hivyo ambavyo naelekeza. Na kuunganisha bega utapima nusu inchi ambayo umeweka kwa ajili ya kuja kuunganisha mabega, na utakwenda kwenye cherehani utaunganisha kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada ya kuunganisha mabega yote mawili, sasa tutakwenda tupime mzunguko wa shingo, na mzunguko wa shingo utapima mule ambamo umeweka alama kwa ajili ya kuja kushonea kola. Kwa utapima mzunguko wote kama ambavyo naelekeza mimi. Kwa hapa tumepima tumepata inchi 14 kama unavyoziona. Kwa sasa tutachukua ile kipande chetu cha shingoni ambacho tumekunja, tumeenda kuunganisha, na utapima inchi 14. Utakunja mara mbili, utapima inchi 14. Kwa upande wa upana, hiki kipande ni upana wa inchi 3. Kwa utapima pale utapima inchi 14, yani 7 mara 2 14, na baada hapo utakunjua kama hivyo ambavyo nakunjua pale ambapo tumeishia 14 yetu ilipoishia hivyo ambavyo naonyesha, utakunja nusu inchi kwa sababu tunakuja kushonea kwa nusu inchi. Kwa utakunja na utaweka alama. Baada ya kuweka alama, utakwenda kwenye cherehani na utashonea kama hivyo ambavyo naonyesha, ndivyo ambavyo utashonea. Tafadhali unaposhona fata maelekezo ninavyoelekeza. Kwa utashona kama hivyo upande wa kwanza, na utakwenda upande wa pili utashona kama ambavyo nimeelekeza upande wa kwanza. Kwa baada ya kumaliza kushona, utatoa alama kama hivyo, kama nilivyoweka mimi alama, na utaweka alama hivyo hivyo. Baada hapo utakwenda upande wa pili utafanya kama hivyo ambavyo umefanya upande wa kwanza. Utapima zile inchi 14 zilipo, na baada hapo utaweka alama kama hivyo. Baadaye utakuja ukunje na ushone mikanda ile sehemu iliyobaki. Endelea kuangalia. Na kumaliza sehemu zote mbili kushona, utageuza mikanda yako kama hivyo ambavyo nageuza mimi pande zote mbili. Na unapomaliza kugeuza, kwa tutabakia na sehemu ambayo itatuwezesha sisi kushona, Baada hapo utakuja kwenye hafu yako na utaweka alama na utakwenda kwenye mikanda yako vile vile utaweka alama kati. Sawa, utakunja hivyo na kuweka alama katikati. Baada ya kuweka alama kati kama hivyo, sasa utachukua hafu yako, alama ambayo umeweka pale kati, utakuja utalinganisha na alama ya mikanda yako. Baada hapo utakwenda kwenye cherehani kama hivyo ambavyo naelekeza mimi, utakwenda utashona kama hivyo. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushonea mkanda wetu kama hivyo, kinachofuata utakatakata ili kuwezesha wakati wa kugeuza huu mkanda kuja kushonea mara pili iwe rahisi. Kwa baada ya kukatakata kama hivyo, utakuja sasa ushone kama hivyo sehemu iliyobaki. Kwa hiyo utakunja kitambaa chako kama hivyo na kushona kama ambavyo naelekeza. Tafadhali endelea kuangalia. Na hivi ndivyo inavyoshonwa hafu ambayo ina mikanda mbele, iwe ni hafu, iwe dera, iwe gauni, hivi ndivyo inavyoshonwa. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu. Asanteni sana.